Babu ma jaa fi dhabhi li ghairi Allah. Sheikh akaweka mlango mwingine. Huu ni mlango wa zile nususi au yale yaliyokuja kuhusu suala la kuchinja mtu kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Mtu akachinja lakini si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa atakuelezea masala ya kuchinja kwa ajili ya mashetani, kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya masanamu, kwa ajili ya kubur na vinginevyo. Sio swala la kuchinja mnyama kwa ajili ya kitoweo, ukala wewe na familia yako, au ukachinja ukala wewe na marafiki zako, au ukachinja kwa ajili ya kumkirimu mgeni na mfano wa hayo. Hazungumzii mambo hayo hapa, anazungumzia kuchinja kwa lengo la kumuadhimisha yule anayechinjiwa na kumtukuza yule anayechinjiwa. Kuna kitu akitarajia kwake, kwa na kuchinjia mimi na mwaga damu na kutolea sadaka, unipe kitu fulani, utupe kazi, nendeni kwa wazee, kwa mizimu ya kale, mkachinje, mwage damu, muombe. Kutambika yani, ukaenda kutambika kwa mizimu ya kwenu, ukatambika kwa ajili ya sanamu au mzimu, iwe ni jiwe, mti, pango, msitu, kaburi na mfano wake. Haya ndio yanayozungumziwa hapa, na haya ni katika mambo ya shirki, kwa sababu kuchinja kwa aina hii hakutakiwi kufanyika isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qaulullahi ta'ala, na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, qul, waambie ewe Muhammad, waambie jamaa zako, waambie umati wako, inna salati wa nusuki, hakika swala zangu na ibada zangu za kuchinja, wa nusuki ay dhabhi, na ibada zangu za kuchinja, wa mahyaya wa mamati, na uhai wangu na kufa kwangu, na yale ninayoendea katika uhai, yani mahyaya ay ma atihi fi hayati, ninayoyafanya mimi katika uhai wangu na kifo changu, ay ma amutu alayhi min al-iman, ili hali nitakayokufa nayo, wa mahyaya, na yale nitakayoyafanya katika uhai wangu, wa mamati, na ile hali nitakayokufa nayo, lillahi rabbil alamin, vyote hivi ni kwa ajili ya Allah mola wa viumbe. La sharika lahu, hapana mshirika, hana mshirika yeye. Wa bidhalika umirtu, na hivyo ndivyo nilivyoamrishwa. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ni wa mwanzo katika wenye kufuata. Awwalu man yamtathilu min hadhihi al-umma, mimi ndiye wa mwanzo atakayefuata amri katika umma huu. Waambie hivyo. Haya maneno Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika kitabu chake kwenye Suratul An'am aya 162 mpaka 163. Munasaba wa aya hii ni kwamba inaonyesha kwamba annaha tadullu ala anna dhabha lighairi llahi shirkun, kwamba mtu kuchinja mnyama kwa ajili ya asiyekuwa Allah, jambo hilo ni ashirk. Watu watakiwa wachinje kwa ajili yake yeye Allah peke yake, kama alivyosema wa qawluhu fasalli lirabbika wanhar. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, swali kwa ajili ya Mola wako tu na uchinje wanyama kwa ajili yake tu, usichinje kwa ajili ya mwingine. Anna dhabha ibadatun yajibu ikhlasuha lillah, kuchinja ni ibada inapasa mtu kuitakasa kwa ajili ya Allah. Wa sarfuha li ghairi llahi shirkun, na kuipeleka kwa asiye kuwa Allah ni shirki, kuigeuza ukaitoa badala kuchinja kwa ajili ya Allah ta'dhiman lahu mahabbatan wa ta'dhiman lahu, wewe ukapeleka kwa ajili ya vitu fulani. Hili jambo sio jambo zuri, ni jambo la matatizo mbele yako na Mola wako. Achana na masala ya kuchinja kwenye mizimu. Sema tangu zamani wazee walikuwa wakifanya, pengine ilikuwa hawajui kwamba jambo hili la kimakosa. Waona ni ada tu, sisi Waislamu tutaswali, lakini ikifika wakati wa mila zetu tutatekeleza mila zetu. Pengine wakapewa udhuru kwa hilo. Wewe ushajua Umesikia maneno, si unataka kusikiliza? Umesikiliza, umesikia, umejua. Sasa mbona wabishana? Yule hajasikia pengine hata siku moja, hata shekhe wake pengine hakumwambia kwamba hili halifai, lakini wewe mwenyewe kwa sababu ya kutaka kusikiliza umesikiliza, umesikia, ushajua kwamba ala, kumbe kuna aya yakataza, kuna hadithi yatukataza. Basi ndio kheri hiyo, ndio shajua hivyo. Maneno kusema hawakujua hawa wa zamani, mtakuja kujua nyinyi leo. Ama maneno waliozungumza washirikina zamani hana faida yote, maneno ya kipuuzi, yani hana faida. Sina haja ya kueleza, lakini washirikina, wewe huna hoja yoyote utakayoleta kupinga maneno haya isipokuwa ulishatanguliwa na washirikina kuyaeleza na wakapingwa na Qur'an. Wewe sema hoja yoyote, sawa? Kwa hiyo ni kufanya taslimu, kufuata tu. Aya imekuja, hadithi imekuja, hakuna njia nyingine zaidi ya kukubali. Ana Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qal, imepokewa kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu amesema, hadathani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi arba'i kalimatin, Mtume sallallahu alayhi wasallam amenisimulia mimi mambo manne. Yasikilize kwa makini kabisa. Ali bin Abi Talib anatueleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemueleza mambo manne, atufikishie sisi. Jambo la kwanza, la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah, Allah amemlani yoyote atakayechinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Ukichinja kwa ajili ya sanamu, umechinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah, hata ukisema bismillah, lakini dhabahta li ghairi Allah. Na ndio maana katika aya ya kuharamisha vitu vilivyoharamishwa vimekuja sehemu mbili, vitu viwili tofauti. Kuna kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah na kuna kuchinja kwa jina la asiyekuwa Allah. Anasema Allah, hurrimat alaykumul maytatu waddamu wa lahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bih. Shika wama uhilla, wama uhilla lighairi llahi bihi walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wama dhubiha ala an-nusubi. Hiki kitu kizingatie. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Waislamu nyinyi mmeharamishiwa kula mizoga, kula mfu. Msile mfu, msile mizoga, msile vibudu. Muislamu hatakiwi kula kibudu. Mmeharamishiwa kunywa damu yenye kumwagika, yenye kumwagwa ile, usinywe damu, na kula nyama ya nguruwe. Waislamu mmeharamishiwa kitimoto, sawa. Walahmu alkhinzir, hurrimat alaykum almaytatu waddamu walahmu alkhinziri wama uhilla lighairi llahi bih, na yule mnyama aliyechinjwa pakanyanyuliwa jina la asiyekuwa Allah. Mtu akachinja kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la mzimu fulani, kwa majina ya mizimu, ukachinja kwa jina la asiyekuwa Allah, kichinjo hicho kinakuwa ni mfu, na uharamu wake ni kama uharamu wa nguruwe, bali ni zaidi, kwa sababu itakuwa ni haramu kama vile nguruwe, lakini umetamka tamko la shirk. Wama uhilla lighairi llahi bih walmunkhaniqa, na mnyama aliyejinyonga, walmawqudha, na aliyepigwa pembe, walmawqudha, na mnyama aliyepigwa. Sasa huyu kapigwa mnyama kama mfano kama mbuzi au kondoo, na mbuzi wako kama 200 unataka kuwachinja. Na sasa mimi nikianza kushika kisu nichinje mmoja mmoja itakuwaje? Weka njia mathalan kama hapa umeshika nyundo, akipita pa au rungu pa, piga hafa kwa pembeni, yule tu alimauqudha, na mwenye kupigwa na kitu kizito. Na yule aliyetumbukia, aliyekitimia katika shimo, labda mnyama kaanguka kutoka juu ya gorofa mpaka chini akafa, au kaanguka katumbukia katika jishimo refu akafa, ndio inaitwa almutaraddia. Na yule aliyepigwa pembe ndio annatiha. Wama akala sab'u illa ma dhakaitum, na aliyeliwa na wanyama mbuawe isipokuwa wale mliowachinja. Labda Umemkuta mnyama kakamatwa na chui au kakamatwa na simba akamfinyanga mpaka akafa yule, haifai kumla. Ila kama umemkuta bado yuko katika hali ya uhai ukamchinja, huyu atafaa. Lakini wama dhubiha ala nusubi, na mnyama aliyechinjwa kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya masanamu, pale hata ukisema bismillahi, lakini maadamu wachinja kwa ajili gani? Kwa ajili ya shetani, tuna nchiriku. Ukachinja kwa ajili ya shetani, ngoma yapigwa, watu watifuka. Sasa watu washapandisha mambo yao, chinja hapo sasa, achinjiwe shetani kwa sababu kaja. Umeelewa? Shetani ndio aliyechinjiwa pale, na tangu mwanzo alishaamrisha kwamba pigeni ngoma alafu mtafutie mbuzi wawili, ndio nitatoka hapa kwenye kiti hiki, ndio nitaacha kuleta madhara. Tafuteni mbuzi wawili na shuka mbili nyeupe, sio na vitu gani, na chano. Haya, watu wachinja, pige ngoma na zumari zapigwa pale, alafu achinjwa kwa ajili ya hizi. Ni ada za kijahilia. Wama dhubiha ala nusub. Sawa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuagizia Ali bin Abi Talib, anamwambia hebu waambie watu kwamba Allah amemlani mtu yoyote atakayechinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah. La'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah. Allah amemlani yoyote atakayechinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Kazi kubwa kabisa hii. Tutafuta matatizo yatokea wapi? Kumbe ni laana za kuchinja kwa ajili ya mizimu na vitu visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walaana Allahu man la'ana walidayhi, na Allah amlani anayewalani wazazi wake, kwa maana anayewatukana au kuwatukanisha wazazi wake pasi na haki. Walaana Allahu man awa muhditha, na Allah pia atamlani mwenye kumlinda na kumhifadhi mzushi. Wamjua huyu ni mzushi wa muhami, wamweka katika himaya yako, wamweka katika mji wako, huyu pia mtu huyu amelaaniwa. Walaana Allahu man ghayyara manara al-ardh, na Allah pia atamlani mwenye kubadilisha alama za ardhini. Umenunua shamba mathalan, ushaelekezwa mpaka wako ni huu, kutoka hapa mpaka hapa, ona hii mti huu huku kwako huku kwangu, Waona kitu fulani pale, tayari mshakubaliana. Wewe usiku au mchana waje wazingoa zile alama, wasogea kwa mwenzako hatua kadhaa, ukabadilisha zile alama, Allah anakulani. Umenunua kiwanja hivyo hivyo, sawa, wala usitake shida wewe. Mtu kasogea kwako, amekuja huku, kama una eneo la kutosha, kama ni shamba, basi busara umuulize kwako wapi? Hapa hapa pa kutosha. Ongeza, mpe, kwa sababu huyu hatosheki, atakuja tena huyu. Hiyo ndio dawa ya kuwakomesha madhalim. Chukua mpaka huko, wala hutakosa kitu wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utamwacha mwenyewe na laana yake, kwa sababu laana Allahu man ghayyara manara al-ard, Allah amlani mwenye kubadilisha alama za ardhi. Hapa hadithi imetoa karipio kali kabisa la kuharamisha kuchinja vichinjwa kwa ajili ya asiyekuwa Allah, na kwamba mwenye kufanya hivyo atastahiki kupata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. وعن طارق بن شهاب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، hadithi ya mwisho kwenye mlango huu. Hadithi hii tuliyotangulia kuisoma hapa ni hadithi sahihi na ameitaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake. Wa an Tariq bin Shihab radiyallahu anhu, Tariq bin Shihab al-Bajali, huyu bwana aliwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ni sahaba, lakini hakuwahi kusikia chochote kutoka kwake. Kwa hiyo hadithi hii ni mursal, hadith mursal ya sahaba, min marasili as-sahaba. Wanawazuoni walikuwa wao mahiri wakiandika, huyu alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini hakuwahi kupokea kitu, hakusikia kitu kutoka kwake. Sawa? Kamuona tu Mtume sallallahu alaihi wasallam yule, jambo kubwa kabisa, sio jambo dogo, lakini hakusikia chochote. Habari zote anazosimulia akazisikia kutoka kwa maswahaba wenzake. Tariq bin Shihab radhiyallahu anhu Amefariki akiwa na miaka 83, mwaka 83 rahimahullah radiyallahu anhu. Haya, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema. Sikilizeni hadithi hii kwa makini. Dakhala aljannata rajulun fi dhubabin wa dakhala an-nara rajulun fi dhubabin, mtu mmoja aliingia peponi kwa sababu ya nzi na mtu mwingine kaingia motoni kwa sababu ya nzi. Huyu kaingia peponi kwa sababu ya nzi na yule kaingia motoni kwa sababu ya nzi. Habari ilikuwaje? Qalu kaifa dhalika ya Rasul Allah, masahaba wakauliza ilikuwaje, vipi lilikuwa hilo ya Rasul Allah? Qal marra rajulani ala qaumin, akasema watu wawili walipita kwa kaumu fulani. Lahum sanamun, wana sanamu, wale watu wana sanamu lao, wana mzimu wao wa kijiji pale, pana kijiji chao pana mzimu, pana sanamu lao. La yujawizuhu ahadun hatta yuqarriba lahu shay'a, halipetuki halivuki sanamu lile mtu yoyote mpaka atowe kitu, akaribishe pale kitu, mpaka achinje pale. Huruhusiwi kupita eneo lile mpaka uchinjie lile sanamu. Qalu li ahadihima qarrib, wale watu ile kaumu wakamwambia mmoja wao katika wale watu wawili, chinja kwa ajili ya sanamu. Qala laysa indi shay'un uqarrib, akasema mimi sina kitu cha kuchinja. Qalu lahu qarrib walau dhubaba, wakamwambia chinja japokuwa nzi, hata nzi pia chinja. Kama huna ngamia basi ng'ombe, ng'ombe huna kondoo au mbuzi, huna chinja kuku, huna basi chinja japokuwa nzi pia chinja tu basi, chinja uende zako, sawa. Faqarraba dhubaba, yule akachinja nzi. Fakhallu sabilahu, wakamwachia nenda zako. Fadakhala an-nara, huyu akaingia motoni kwa sababu alichinja kwa ajili ya sanamu. Fadakhala an-nara, ikawa ni sababu ya kuingia motoni. Waqalu lil-akhar, na wakamwambia yule mwingine qarrib, chinja. Qala ma kuntu liuqarriba li ahadin shay'an duna Allah azza wa jalla, akasema mimi siwezi kumchinjia yoyote. Ma kuntu, sikuwa mimi, liuqarriba li ahadin shay'an, ni mwenye kumchinjia yoyote kitu chochote, duna Allah azza wa jalla, asiyekuwa Allah azza wa jalla. Siwezi kuchinja kitu chochote isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadharabu unqahu, wakamchinja, kamkata kichwa. Fadakhala aljanna, akaingia peponi. Rawahu Ahmadu, hadithi hii ameipokea Imam Ahmad na Abu Nuaim na Ibn Abi Shayba katika al-Musannaf. Pia imekuja mawqufan an Salman al-Farisi radhiyallahu anhu. Kwa hiyo hadithi inafahamisha kwamba anna dhabha ibada wa anna sarfahu li ghairi llahi shirk, kuchinja ni ibada, kuipeleka ibada hii ya kuchinja kwa mwingine asiyekuwa Allah ni shirk. Sema si nzi tu nimemchinja basi basi, la, usichinje. Sasa kwambia wenye kuchinja mang'ombe kwenye mizimu, chinja makondoo kwenye mizimu. Mtu Allah amemsalimisha kwenye jambo, alikuwa na mtihani mzito, Allah akamuondoa katika mtihani ule, akamwepushia, akamtoa kwenye balaa. Badala ya kumshukuru Allah, pengine wenzake waambia nenda katambike kwenye mizimu ya kwenu, kakoswakoswa na gari hapo, au imetokea ajali, pengine watu wote wamekufa, kabakia kama da wamesalimika, nenda katambike kwenye mizimu ya kwenu. Na kweli nitatambika. La, aliyekuokoa Allah subhanahu wa ta'ala huenda mfanyie mtu mwingine asiyekuwa Allah. Si uchinje, utoe sadaka, uwape mayatima, uwape majirani, uwape marafiki, uwape wenye kuhitajia. Toa sadaka kwa ajili ya Allah. Leo nachinja kwenye mzimu ndio uliokuokoa, jambo baya kabisa. Wa idha massakum ad-durru fil barri dhalla man tad'una illa iyyah, katika al-Isra. Falamma najjakum ila al-barri a'radtum wa kana al-insanu kafura, Afa amintum an yakhsifa bikum janiba albarri au yursila alaykum hasiba thumma la tajidu lakum wakila aw amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra fayursila alaykum qasifan min ar-rih fayughriqakum bima kafartum thumma la tajidu lakum alayna bihi tabi'ana thumma la tajidu lakum alayna bihi tabi'a walaqad karramna bani adam. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha massakum ad-dhurru fil bahr dhalla man tad'una illa iyyah, yanapowapata matatizo nyinyi huko baharini, wale wote mnaoaabudu kinyume cha Allah wanapotea. Ukumbuki tena mzimu wa kwenu kwamba tuna mzimu wa kibibi au mzimu kadha, hukumbuki wewe. Dhalla man tad'una illa iyyah falamma najjakum ila albar, lakini anapowaokoeni nyinyi akawapeleka nchi kavu, mkawa sasa mmeshafika salama. Falamma najjakum ila albarri a'radtum wa kana al-insanu kafura, mara mnakengeuka, mnageuka. Na mwanadamu daima ni mwenye kukufuru, hana shukurani na Mola wake. Sasa Allah anasema, je, mnajiaminisha ya kwamba hata warudisha tena baharini? Kama ulikoswakoswa kwenye ajali ya gari, hutapanda tena hilo gari? Ah, bwana mimi sisafiri. Siku moja tuweza kaamua ngoja nende mahali fulani, ukajikuta uko ndani ya chombo kile kile. Ah, mimi bwana sisafiri tena baharini. Wajikuta siku hiyo umeshikika, lazima upande meli upite baharini. Afa amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra fayursila alaykum qasifan min ar-rih, ghafla akawapelekeeni nyinyi upepo mkali, dhoruba kali ya upepo. Afa amintum an yursila alaykum hasiban thumma la tajidu lakum wakila aw amintum an yursila alaykum, ndio nyingine inafuatia sema hivi afa amintum an yakhsifa bikum janib albarri, hivi mnajiaminisha kwamba hata wadidimiza kando kando ya nchi kavu, akawadhibu huko huko nchi kavu, huko umepona kwenye jahazi, sasa uko nchi kavu, sio ingia kwenye gari, sio? Au Allah atakuleta tetemeko huko akakuzamisha ardhini, au yursila alaikum hasiban, au atawapelekeeni nyinyi, atawapiga nyinyi kwa mawe. Thumma la tajidu lakum wakila, kisha msipate mtetezi. Am amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra, au mnajiaminisha kwamba hata warudisheni huko baharini kwa mara nyingine. Fayursila alaykum qasifan min ar-rihi fayughriqakum bima kafartum thumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'a. Pale pana jari na majururi tatu. Kisha hamtapata nyinyi, atawaangamiza huko baharini, kisha hamtapata nyinyi dhidi yetu sisi kwa hile tulilolifanya wa kutufuatafuata, kwamba eti kuna uchunguzi utakaofanyika, kwa nini Allah aliwaangamiza wale, ilikuwaje Allah akawaangamiza baharini? Uchunguzi ufanyike pale, wapelekwa wataalamu wachunguzi na kulaumu kwamba ilikuwaje Allah hao wamewaangamiza. Kesi hakuna hilo. Akishafanya Allah limefanyika, hakuna wa kumfatafata tena. Kwa nini limekuja tetemeko huko Thailand, huko watu wamekufa namna ile na majumba kuvunjika vunjika? Kwa nini Allah kafanya vile? Afatwe fatwe, hakuna wa kumfatafata. Kashafanya na ndio ishaisha, na atafanya kwingine na kwingine na kwingine. Thumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'a. Allah anatisha, habari zake ni nzito. Sasa wewe umekirimiwa na Allah, umewasalimishwa, umeokoka katika majanga mbalimbali, aliyekuokoa ni Allah. Vipi unakwenda kutambika? Pengine ilikuwa ufungwe jela ukasalimika kwenye kesi, au umefungwa, ulikuwa ufungwa miaka mingi ukatoka kabla miaka hiyo, au ulikuwa uliwe lakini ukasamehewa, au ulikuwa upatwe na hili na lile ukawa umepona, Allah akakusalimisha, bado uenda tambika. Hii ni dhulma ya hali ya juu. Kwa hiyo hii ni shirki. Lakini yote haya yanakuja kwa sababu watu hawasomi tauhidi ya kweli. Hasa haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafunzo ya Qur'an, lakini Waislamu wengi hatuyajui. Tujitahidini tusome, tuyaelewe tunayasoma, tuyafanyie kazi.
Tuache mambo ya ubishi na mambo yasiyokuwa na maana. Akhira haiko mbali, kila uchao watu hufa wakaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayulhimana rushdana. Wale ambao hawajaelewa mambo haya, Allah waeleweshe, waelewe vizuri na wafanyie kazi. Na wale ambao bado hawajakubali kwa sababu yoyote ile, Allah aziongoze nyoyo zao waikubali haki kwa namna yoyote itakayowafikia, wasishindane na haki, awaongoze kwenye njia ya haki, wayashike yale yaliyomo kwenye Qur'ani na mafunzo ya mtume wao sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kasema kuna shekhe mmoja mkubwa hapa Tanga alitoa hoja kuwa Nabii Yaqub aliweka kanzu katika kibomba cha shaba kisha akamvisha Yusuf ili kimlinde kutokana na kijicho. Ni sawa hivyo? Jawabu ni kwamba haya maneno si maneno ya sawa. Kwanza siyo sawa kwa sababu haya yanapingana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyosoma katika hadithi, man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayetundika kitu, yani akidhani kwamba kinamnufaisha au kitamnufaisha, basi wukila ilayhi, kitamnufaisha au kitamuondoshea madhara, wukila ilayhi, ataachwa nacho. Allah hatamnusuru mtu huyo, kwa sababu inna ruqa watamaima wattiwala shirkun, kama ilivyokuja katika hadithi. Na sisi tunafuata mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hayo yanaelezwa ni habari za Bani Israila, na njia yake iliyokuja ni katika Israiliyat, ni habari zilizoelezwa kuhusu wana wa Israeli. Hapa pana mambo mawili. Kwanza, kuthibiti kwa habari yenyewe. Mzungumzaji lazima athibitishe kwamba habari hii imethibiti kwa njia zinazokubalika kwamba kweli Nabii Yaqubu kafanya hivyo. Wa anna lahu dhalika, atatoa wapi habari hii? Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, tujalie ya kwamba ndivyo Nabiullah Yaqub alayhi salatu wassalam alifanya kweli. Sasa tunazungumzia sheria, hukumu ya jambo hili kisheria. Je, shar'u man qablana shar'u lana, sheria ya waliokuwa kabla yetu ndiyo sheria yetu? Hatuzungumzii ile misingi ya imani na tauhid, ile misingi yote manabii waliotangulia na mtume wetu, msingi wao ni mmoja wa tauhid. Tunazungumzia sheria na hukumu ya mambo ya watu waliotangulia, yale wanaoyafanya wao ndio sheria yetu. Jawabu ni kwamba mambo yaliyofanywa na watu waliotangulia kabla ya sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakiwa mambo hayo yanaafikiana na sheria ya mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, basi hayo yatakubalika na yatakuwa ni sheria yetu. Kwetu sisi pia ni sheria hayo. Na yale ambayo yanapingana na sheria ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayo siyo yetu. Na sisi imetuthibitikia dhahiri shahiri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ameyakataza hayo. Sasa itakuwaje sheria yetu? Kwa hiyo kwanza kabisa itakiwa ithibitishwe isnadi na usahihi wake na vigezo vyake vya kusihi juu ya jambo hilo, kwamba eti Nabiullahi Yaqubu alifanya hivyo, kwamba aliitia kanzu yake kwenye kibomba cha shaba kisha akaining'iniza kwenye shingo ya Yusuf. Sasa hebu chukua kanzu yako wewe mwenyewe au ya mtoto wako, izonge zonge, alafu iwe yaweza kuingia kwenye kibomba. Jibomba hilo ni la aina gani? Yani Yusuf alikuwa atembea yeye na jimzigo la jibomba la aina gani ambalo laweza kutosha kuingia kanzu? Ni sanduku hilo. Kwa hiyo kila anapotembea atembea na jibomba shingoni au kiunoni, kafungiwa na baba yake. Maneno gani hayo?
Mnaelewa anachokisema? Afadhali ningesema alichana sehemu katika kanzu hivi akamfunga nacho kanzu. Kanzu haijua. Basi isiwe kofia. Kanzu alafu itie kwenye kibomba iingie, ilo jibomba la waji la nchi ngapi? Hatujalie la nchi mbili. Ufungue jibomba la nchi mbili lenye urefu wa futi 1, kanzu yaingia. Alafu wewe watembea nalo lile jibomba lile. Wewe unaje? Usije kusema kibomba cha shaba, kibomba cha kipi? Umeelewa? Kwa hiyo mambo mengine Israiliyati yaachwe hivyo hivyo. Sio hoja kwetu. Umeelewa? Na wala hayo hayafananishwi na Aspro wala aspirini wala chloroquine. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.